Mdau na mpenzi wa Komba TV, ni wakati mwingine tunakutana hapa kupeana taarifa za kimichezo. Kumbuka yapo mengi ya kimichezo, endelea kushika hatamu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka hapa ni sehemu pekee ambako unaweza kupata taarifa za kimichezo kuhusiana na vilabu vyako ama na timu yako pendwa hapa nyumbani mpaka za kimataifa. Komba TV ndio sehemu pekee ambako unapata habari hizi. Kumbuka langu jina ni Winga Tishio, Winga Teleza, 17 mgongoni ni jezi yangu. Basi nikukaribishe uwe nasi ama utukupe kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Leo hii nimekuletea taarifa ambayo inahusu mchezaji wa klabu ya Power Dynamos Kennedy Musonda. Tunafahamu kwamba dirisha la usajili bado liko wazi. Vilabu vinaendelea kufanya marekebisho kwa sababu vilabu vyetu vikubwa hapa nchini, nikizungumzia Simba na Yanga, vinakabiliwa na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba, ligi ya mabingwa, Young Africans wakiwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwamba vilabu vikiwa vinafanya marekebisho vinatoa ama vinahitaji wale wachezaji ili waende kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Kabla sijakupa taarifa ambayo inamhusu mchezaji huyo Kennedy Musonda, nikupe taarifa njema kutoka kwa Fixed au ni watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi. Wanapatikana Makumbusho Complex, floor ya kwanza, chumba namba 17. Wanapatikana hapo. Kwa taarifa zaidi unaweza ukafika hapo na kutengenezewa simu yako mkononi. Simu inahitaji protector, simu imepasuka kioo, simu sauti ni shida, huwezi kuwasiliana na wenzako, basi speaker nayo ni tatizo, basi fika kwa Fixed hana watengenezaji wa simu za mkononi. Ukifika hapo kila kitu kitakuwa kimetatuliwa. Namba za simu zinazopita hapo mbele ya simu yako kwenye skrini yako, basi hizo ni namba za simu ambazo unaweza kuwapigia wakakufuata popote pale ulipo, basi wakakupa wakaweza kukutengenezea simu yako ya mkononi. Leo hii nakuletea taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa klabu ya Power Dynamos inayoshiriki ligi kuu pale nchini Zambia. Yes, inamhusu Kennedy Musonda. Huyu ni mshambuliaji anacheza eneo la mbele. Young Africans wanahitaji kuongeza nguvu kwenye eneo la mbele ambapo Fiston Mayele ndo amekuwa akiwa anacheza eneo hilo. Basi taarifa zinasema kwamba asilimia 98 zimemalizika na mchezaji huyo ataenda kujiunga na Young Africans katika dirisha hili dogo la usajili. Mchezaji huyo amekuwa akihusishwa na vilabu vya hapa nyumbani kama Simba na walihusishwa naye, lakini hivi sasa naona imedondokea kwa upande wa Young Africans. Taarifa tulizonazo ni kwamba Young Africans wameshamaliza taratibu zote za kumhitaji mchezaji huyo, ni wamebakia wao tu kumtambulisha mchezaji huyo Kennedy Musonda. Taarifa zinasema hivyo. Young Africans, wadau na mashabiki wa Young Africans, mko tayari kumpokea Kennedy Musonda ambaye tayari hivi sasa ameshaendelea kuweka magoli kwenye ligi kuu pale nchini Zambia. Tukiachana na taarifa ambayo inamhusu Kennedy, taarifa nyingine ni kwamba Azam FC, klabu ya Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam, hii leo wamemtambulisha golikipa mpya kutoka klabu ya Bechem United ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Uganda. Nchini Ghana. Kumbuka kwamba Bechem United ndio alikotoka Magician Okra Magic ndio alitoka katika klabu hiyo, na hivi sasa golikipa wa klabu hiyo tunamzungumzia Abdullahi Idrisu ameweza kutambulishwa na klabu ya Azam FC. Huyu ni mlinda mlango ambaye ataenda kuungana na walinda milango wengine waliopo pale Chamazi, tunamzungumzia kama Ali Ahamada na wengineo ambao wanaendelea kufanya kazi ama kuchezea klabu ya Azam FC. Mchezaji huyo kutokea nchini Ghana ataenda kusimama pale kwenye milango ya Azam FC. Azam FC wamekuwa wanapata shida sana kwenye upande wa goalkeeper baada ya kuondoka kwa Air Manula Aishi Salum Manula. Wanaendelea kufanya marekebisho kwenye klabu yao wakiwa wanahitaji ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho. Hivi sasa wamesalia Mapinduzi Cup ikiwa ni miongoni mwa klabu ambayo imesalia yeye pamoja na Namungo FC ambazo zinawakilisha kutoka Tanzania bara. Ndizo taarifa ambazo nimekuletea. Kubwa ni mchezaji Kennedy Musonda akihusishwa kujiunga na Young Africans, huku dili ambalo ni tayari ni mchezaji kutoka kwenye klabu ya Bechem United kwa upande wa mlinda mlango kwenda kujiunga na Azam FC. Tayari wameshamtambulisha, anaitwa Abdullahi Idrisa, tayari ameshajiunga na matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Endelea kusalia hapa hapa ndani ya Komba TV, yapo mengi kimichezo tunakuletea.